Naam, mwana ukuu wa Mwafrika Ibrahim Traore imemshangaza sana sana kwa viongozi wa mataifa matano kutoka Afrika ambao wameitwa na Donald Trump White House, alafu wameenda kumkabidhi madini. Hiki kitu kimemshangaza sana Captain Ibrahim Traore, kwa sababu yeye amekuwa akipambana na hizi juhudi zote za kupambana na haya majaribio yote ya manyang'au kutaka kumuua na kufanya kila njia na kila namna ili watake kuondoa uhai wa Captain Ibrahim Traore, ni kwa sababu amewanyang'anya ametaka kucontrol rasilimali za taifa la Burkina Faso ili ziwanufaishe raia wa Burkina Faso. Lakini hapa wakati yeye anafanya haya yote, viongozi hawa watano kwa bahati mbaya sana ndio viongozi ambao pia wamekuwa wakilaumu mapinduzi yaliyotokea katika taifa la Burkina Faso pamoja na yale mataifa mengine yale matatu, maana naongelea ukanda wa Sahel. Alafu jaribu kufikiria kitu kimoja. Haya ni mataifa matatu tu. Yaani kuna Niger inayoongozwa na Ibrahim Tchiani, kuna Mali inayoongozwa na Kanali Assimi Goita, na kuna Burkina Faso inayoongozwa na Captain Ibrahim Traore. Hawa wameamua kuachana kabisa na ushirika na watu wa magharibi, lakini angalia wazungu wanavyopiga kelele, angalia wazungu namna ambavyo wanapata shida. Sasa swali nikawa najiuliza, hivi Afrika yote kwa pamoja ikaamua kufuata njia za hawa miamba, ukumbuke wazungu wanarudi kwenye umasikini wa hali ya juu sana sana. Tukumbuke ndugu zanguni, Ulaya inaendelea, Marekani inaendelea, ni kwa sababu ya rasilimali za Afrika. Kumbuka kompyuta zinatengenezwa, simu zinatengenezwa, kumbuka injini za ndege zinatengenezwa, kumbuka magari yanatengenezwa. Madini yanatoka wapi kama sio kutokea Afrika? Hilo naomba tulikumbuke vizuri sana hilo jambo. Kwa hiyo haya yote sasa ndiyo yanayofanya hawa watu wa magharibi waanze kupiga kelele baada ya Captain Ibrahim Traore kusema hapana, tunataka ushirika, tunataka tuende na watu ambao tutaheshimiana, watu ambao hawatatuingilia kwenye mambo yetu. Tunataka watu ambao tutabadilishana teknolojia, tunataka watu ambao tutabadilishana ujuzi, tunataka watu ambao tutafanya ile win-win situation. Hata kama ni wawekezaji waje wawekeze, lakini tuweze kupata kile ambacho kinachotustahili. Nakumbuka hapa niliwahi kuambia mwaka 2022 Ibrahim Traore aliubua kuwa Dubai imekuwa ni nchi ambayo inatumika kutakatisha dhahabu. Maana kutakatisha fedha watu waga wanazitakatisha kwa njia ya dhahabu. Kwa hiyo wakuta hela hizo zinakuja na nini, alafu mtu ananunua dhahabu baadaye hapa na. Lakini Dubai sasa hii inaonekana katika mataifa manne Afrika ambayo ilikuwa ni Burkina Faso, ilikuwa Mali, ilikuwa Ghana na Afrika Kusini, kuwa dhahabu tani 514 zimepita, hazikuonekana kwenye mifumo ya serikali za Afrika. Haya mataifa yote dhahabu tani 514 mwaka 2022 zinazogharimu dola za Kimarekani bilioni, ilikuwa ni bilioni ngapi? 22 nafikiri, yani dola bilioni 22. Hiyo ina maana kwamba hawakulipa kodi ya hizi dhahabu zilizopita. Kwa hiyo amekuwa sasa mwamba huyu akipambana, amekuwa mwamba huyu akipambania hiyo. Leo kuna viongozi wa Afrika wameenda mbele ya Donald Trump na kumwambia kuwa tuna madini kule, tunaomba mje miachimbe, tuna madini kule ambayo yani nataka tufanye ushirika mzuri, tufanye. Ni ushirika gani mnaofanya? Ndio maana imemshangaza sana Captain Ibrahim Traore kuona viongozi wa Afrika wameenda, yani madini ambayo ni ya kwao, ambayo walitakiwa wayasimamie ili yanufaishe raia wao, yanufaishe mataifa yao, wao wameenda kwenda kwa Donald Trump na kumwambia kuwa tuna madini hapa, tunaomba uje uwekeze. Kwa sababu mataifa haya nilikuambia, kulikuwa na Guinea Bissau, Mauritania, kulikuwa na Gabon, ipo Senegal na taifa lingine ni lipi tena hili? Mbona nalisahau? Na nini? Liberia. Haya mataifa matano, Liberia.
Na Liberia ndio ile nilikwambia, rais wa Liberia anamwambia Donald Trump, tunashukuru, unajua hata hili taifa, maana wasiojua kuwa Liberia ni taifa ambalo ni watumwa waliokuwa wako Marekani walipoamua kurudi nyumbani ambako ni Afrika, ndio taifa la Liberia likaanzishwa. Kwa anamshukuru, anasema hata rais huyo alikuwa anaitwa James Monroe nafikiri kitu kama hicho, ambaye sasa ndo alisaidia. Yani ni ujinga ambao wameenda kuongea na kututia aibu wa Afrika. Sasa mnaenda kumwambia Donald Trump aje angalie madini. Ndio maana Trump naye akasema haya mataifa haya ushuru hatutayawekea. Hatayawekea ushuru kwa sababu hawa wajinga wameenda kumkabidhi madini Donald Trump. Yaani wao hawana uwezo wa kuyachimba. Sasa hawaoni mwenzao pale Captain Ibrahim Traore kwa kazi anayoifanya kupitia madini. Kwa sababu Ibrahim Traore mnakumbuka alivyoingia madarakani baada ya mapinduzi aliyoyafanya ya kijeshi 2022, kama hatua mojawapo kubwa pia aliyoifanya ilikuwa ni kubinafsisha migodi miwili kutoka kwenye kampuni la Uingereza, British Companies, ambalo lilikuwa liko pale linachimba hayo madini na kuchimba hayo madini. Basi mwisho wa siku hakuna kinachoendelea pale. Kwa baada ya kubinafsisha, ndio juzi hapa nilikuwa nakuambia kuwa ameweza maana hasa ametaka dhahabu hii au hii makinikia zichakatwe ndani ya Burkina Faso, kwa sababu walikuwa na tabia wanabeba mchanga wanaondoka nao. Kwa wakataka hii ifanyiwe pale pale, yaani dhahabu iweze kufanyiwa processing ndani ya taifa hili ambalo ni taifa la dini la Burkina Faso. Na baada ya hapo sasa ameweza kutengeneza dola za Kimarekani bilioni 18 ambazo ameziingiza sasa kwenye miradi mbalimbali ili iweze kuwanufaisha wananchi. Ndio maana umeona ameweza kujenga nyumba makazi 50,000. Ndio maana unaweza kuona ameweza kununua mashine za kutengeneza barabara. Kila mwaka hakikishe barabara kilomita 3,000 mpaka 5,000 zinajengwa. Ndio maana unaona ameweza kutengeneza, takuja kukuambia hiyo sasa wakati mwingine, ameweza kuleta mto, kupitisha mto katikati ya nchi ili kuwafanya wakulima waweze kufanya kilimo cha umwagiliaji. Hizi pesa zinatoka wapi? Ni pesa hizi ambazo ni kutokana na madini ambayo yalikuwa yapo pale, lakini taifa la Burkina Faso lilikuwa linapitia umasikini wa hali ya juu sana. Sasa kumbuka hawa viongozi watano ambao wameenda kwa Donald Trump na kumwambia kuwa tuna madini, tunaomba uje uyachimbe haya madini. Ukumbuke mataifa yao ni masikini to the maximum. Yaani ndivyo hivyo. Lakini sasa ni akili ya namna gani? Yaani wamewaza nini? Madini, badala ya kuangalia njia kutoka kwa Ibrahim Traore ambayo ameonyesha njia, wengine wanatakiwa wafuate. Wao wamefunga safari hapa na mindege yao kwenda huko Washington DC kwenda kuonana na Donald Trump, alafu wameenda kumuomba Donald Trump aje achimbe madini. Sasa swali linarudi pale pale. Alikuwa anaongeaga Magufuli kipindi cha uhai wake, ni nani aliyetuloga wa Afrika? Je, huyu mganga aliyetuloga tunatakiwa tufanye nini tumpate ili tumwambie sasa, hebu ondoa zile dawa zako ambazo ulizifanya kwa Waafrika? Yani sisi ndio matajiri, sisi ndio wenye madini, lakini viongozi hawa wanatoka hapa kwenda kumuomba Donald Trump aje achimbe madini ndani ya Afrika. Jaribu kufikiria. Ndio maana imemshangaza Captain Ibrahim Traore. Ameshangaa kweli kweli. Hii kitu sijawahi kuona na sijategemea kuona. Kauli za Captain Ibrahim Traore imemshangaza mno. Hata sisi wenyewe tunashangaa kweli kweli. Mnawezaje kutoka hapa kwenda kumwambia Donald Trump huku tuna madini? Maana wengine walikuwa wanaeleza pale wana manganizi, wana cobalt, wana coltan, wana uranium, wanaiomba Marekani ije kuwekeza. Nilikwambia hapa kuhusiana na huyo kijana nani huyu Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, rais huyu mpya wa Senegal, ambaye anamwambia Donald Trump, anamsifia kwanza kwa skills za kucheza gofu Donald Trump alizonazo. Ninyi wenyewe mnakumbuka Donald Trump anapenda kucheza gofu, na mojawapo ya hata mauaji ambayo yalipangwa, walisema anataka kumuua Donald Trump, alikuwa kwenye shambulizi mojawapo alikuwa anacheza gofu.
Lakini huyu Diomaye Faye anamsifia Donald Trump kwa kucheza gofu, kwa skills alizonazo za uchezaji gofu. Alafu anamwambia tunaomba sasa pia mje kule mjenge viwanja vikubwa vya gofu ili muwekeze. Ndio niliuliza, hivi kujenga gofu katika taifa hili la Senegal kutawasaidiaje wananchi wa Senegal ambao maisha yao yako chini kabisa? Yaani kutawasaidiaje? Mbona haya mambo nini Traore hatumuoni akifanya vitu vya ajabu ajabu hivi? Hata kama kuna michezo pale, lakini angalia maendeleo. Swali linakuja, Diomaye Faye pamoja na mwenzake Ousmane Sonko walipoingia madarakani wamefanya nini? Wameifanyia nini Senegal? Lakini leo anafunga safari, na hii safari ameenda kwa Donald Trump. Kuna safari nyingine Diomaye Faye alienda Ufaransa kwenda kuonana na Emmanuel Macron, mkoloni ambaye amekuwa kikoloni hiyo Senegal. Kwa hiyo je, ni nani aliyeturoga? Watatokea wapi wakina Captain Ibrahim Traore ambao watasema enough is enough? Rasilimali za Afrika zatakiwa ziwanufaishe wa Afrika. Maana aliongeaga hii kauli nani Captain Mwamba huyu Ibrahim Traore akasema kuwa tulichokigundua wanachokifanya hii misaada wanayotuletea ni sawa na mtu ambaye amechukua ng'ombe wako ameenda kumchinja, alafu anakupa utumbo kama msaada, na wewe unaupokea unamwekea na sherehe kabisa. Sasa tumepokea msaada kutoka huko nje. Sasa kwa sababu ng'ombe ni wa kwetu sisi, tutachinja wenyewe alafu tutagawiana nyama sisi wenyewe. Ndicho alichokiongea Ibrahim Traore. Kwa hiyo alisema ndivyo ambavyo wanavyofanya, wanatuletea misaada, si tunahitaji misaada. Afrika kweli inahitaji misaada. Upande mwingine nampongeza Donald Trump kufunga kabisa hiyo USAID, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inatulemaza. Tunahitaji tusimame wenyewe. Ukumbuke wakati Captain Ibrahim Traore anamwambia Ufaransa kuwa mimi sihitaji misaada, Ufaransa alimwambia hapana, lazima nikupe misaada kwa sababu utapitia hali ngumu. Traore akasema hapana, sihitaji misaada, alafu unanilazimishaje mimi nipokee misaada? Kama sitaki, kwa nini unilazimishe? Lakini bado akawa anamlazimisha kuwa hapana, hii misaada inabidi nikupe ili sasa mambo ya hapana. Captain Ibrahim Traore alisema kuwa misaada tumepokea kwa muda wa miaka 63 haijatusaidia chochote. Kwa hiyo kana misaada yako, sisi tutaanza wenyewe. Ndivyo inavyotakiwa Afrika, kwa sababu rasilimali tunazo na washirika pia tunao. Yaani kuna watu wana hofu ya kutengwa. No, tuna washirika wengine wa upande wa mashariki. Ukiachana na hawa wa magharibi ni wanyonyaji. Sasa hawa viongozi wanapataje ujasiri wa kwenda kumwambia Donald Trump wakati sasa hivi wanajua Donald Trump ana njaa kweli kweli ya madini? Wanaendaje, wanapataje ujasiri wa kwenda kumwambia Donald Trump tunataka uje uwekeze, tunataka uje uchimbe madini tulionayo, tunataka uje? Ujinga ni ujinga. Kwa sababu ni ujinga kabisa. Yaani mimi nilidhani wangefuata nyayo za hawa miamba watatu wa ukanda wa Saheli, wanaenda kutuaibisha sisi wa Afrika. Ndio maana unaona wanaongea vitu vya ovyo ovyo mpaka Donald Trump anawaambia muda, jamani, na muda hautoshi, tajeni tu majina yenu na mnakotokea. Basi ni dharau hizo. Lakini yani ndugu zangu, mimi sielewi, ni dharau. Ni dharau. Ndio maana Trump kucha kutwa anabaki kututukana na Waafrika, hatuna akili. Kumbe ni hawa wachache ambao ndio watu wa namna hiyo ambao wameenda waenda kujidhalilisha huko. Ndio hivyo. Kwa hiyo Ibrahim Traore ameshangaa sana hicho kitendo, ameshangaa mno. Yaani wakati yeye anabinafsisha migodi ili ibaki kwa ajili ya kuwasaidia raia wa Burkina Faso, au wameenda kumuomba Donald Trump aje achukue madini huku Afrika. Ni aibu, aibu sana. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na washukuru.